Shalom, shalom. Ninakusalimia katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Naamini uko pale tayari kwa ajili ya kujifunza kitu na kufungua ufahamu wako kwa ajili ya mambo ambayo Mungu amekusudia chini ya jua. Nabii wa Ishara Tanzania, ambaye ni nabii, mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu. Ninayo furaha sana kuja kwako kwa sababu ya kipindi hiki muhimu sana. Barikiwe sana wote ambao, amen, naikumbuka madhabahu. Nimekuja kwako ili kuendelea kufungua ufahamu katika mambo ambayo huyajui lakini unayo ama yapo. Dear viewers, Nabii wa Ishara Tanzania, that is my name, actually in the ministry, all the way from LBC Lango la Baraka, talking to you from my office. What I'm going to talk today is how to reveal the secrets of life through the wisdom of God. That is what I'm going to teach today. And I am the prophet who used to reveal the secrets of human being and nations every time when some people wants me to do it. So I do it according to the God direction. God's direction, that is all which leads me to do that wisdom of revealing the secret things in the human being and nations. So God bless you. Ninakuja kwako nikijua uko hapa na ninachokwenda kuongea leo, ninakwenda kuongea juu ya wewe unanitazama ili ufahamu haya mambo yaliyo muhimu sana. Kuna vitu muhimu sana katika imani ambavyo watu tunatakiwa kuvijua. Tunatakiwa kuvijua. Kwanza kabisa kuna swali ambalo mara nyingi watu unaweza kaulizwa alafu kashindwa kuelewa majibu yake ni yapi. Mimi leo nina jibu la juu kabisa, jibu la hali ya juu kabisa la hilo swali. Mtu akikuuliza hivi, kwa nini Mungu ametuumba? Utajibu nini? Mungu kwa nini amekutuumba au kwa nini umeumbwa na Mungu wewe? Kwa hiyo wengine huwa wanajibu wanasema Mungu ametuumba ili tumtumikie, tumpende. Anasema ili tuishi siji kwa amani na mwisho tufike kwake mbinguni. Hiyo ni sehemu tu ya hayo majibu, lakini sio target kubwa Mungu ya kuumba binadamu. Sio. Hebu imagine kwamba Mungu kule juu anavyotuangalia sisi, kule chini tuna na heka heka zetu za dunia hii. Unategemea ni kitu gani kina, yani kitu gani acha hasa kitakuwa kimemfanya atuumbe, atuangalie tu hivi tunavyohangaika huku duniani? Yaani tukimuomba labda atusaidie, ndo lengo kwamba tuhangaike alafu tumuombe tusaidie, atutawale tu. Why exactly God created human being? Kwa nini? Kwa nini tumeumbwa wanadamu? Mtu akikuuliza kwa nini tumeumbwa, sababu ni hii hapa. Mungu ametuumba wanadamu kwa malengo ya, yani katuumba wanadamu huku duniani kwa malengo ya kutufundisha na kutupima, yani kutujaribu kama tumeelewa na tunafaa kwenda katika maisha ya umilele kule mbinguni. Narudia tena. Mungu, sababu kubwa ya kutuumba Mungu ni ametuumba ili atufundishe na atujaribu kama tumeelewa na tunafaa kwenda katika maisha ya bila mwili ya uzima wa milele kule mbinguni. Yaani tunastahili kwenda kuungana na malaika milele kama tunastahili. Na lingine nikwambie kabisa, unajua watu hawaelewi.
Katika hapo madogo yake ni mojawapo, dogo lake ni kwamba ili tukawe wasaidizi wa kazi za Mungu. Hajatuumba tukawe wasaidizi, ametuumba ili kwanza atufundishe, atujaribu kama tunafaa kuenda kuishi milele mbinguni kama wasaidizi wake, kama vile wasaidizi wake, kama vile unavyoona wewe una wafanyakazi wako unawatuma, yani kama watumishi wake, wasaidizi wake kwenye kazi zake yeye Mungu. Hilo ndio lengo kubwa la kufanya atuumbe huku duniani. Hajatuumba kwa ajili ya kustarehe, hajatuumba kwa ajili ya kuishi tu, hajatuumba kwa ajili yani hapa tuko darasani tunasoma na kufanya mitihani. Atakayefaulu mtihani huo kwa kiwango kizuri, huyo ndiyo ambaye anaruhusiwa kuingia mbinguni. Na mwalimu mzuri kupita walimu wote duniani waliowahi kutokea alikuwa ni Yesu, na ndio maana alijiita mwalimu. Kwa nini? Alikuja kufundisha watu. Alafu akasema tena baada ya sisi kufundishwa atatupitisha katika moto ili tujaribiwe. Maanake kama tunafaa kwenda kuishi maisha ya tabia za mbinguni, ama tumefeli, tumezishika sana tabia za duniani na kushindwa zile za mbinguni. Hilizo ndio lengo kubwa la Mungu kutumba. Nilikuwa na tafakari hilo jibu, alafu Mungu ndo akaniambia hilo. Sio kwamba nimelipata kwa akili zangu. Nilikuwa na tafakari, naambia Mungu, umetumba hapa, tunajitahidi kufanya haya, kusaidia wenye shida, kujizuia na dhambi, kufanya kazi yako, lakini mbona naona kama vile, yani nikaa nasema, najiwazisha mimi, nikasema mbona naona kama vile hakuna maana yote ya kutuumba. Kwa nini umetuumba hivi? Yani umetuumba tu tukae kae tu duniani alafu tufe. Yani tunaishi alafu pwa tumekufa. Ndio ufunuo ukaja. Mungu mara nyingi unapotulia katika kutafakari ndio huwa anasema. Akasema hapana, hujaelewa sana. Yaani mimi siwezi kufanya kitu kama Mungu wenu bila malengo, bila mpango. Haleluya. Nilifurahi sana kupata hilo jibu. Na mimi leo nimelijibu leo kupitia hii kwa ajili ya kulihifadhi, kwa sababu nahisi pia naweza nikasahau. Yaani kwa sababu ni ufunuo. Yaani kumbe tumekuja, anasema nimewaleta duniani humu kama shule ili mjifunze tabia ninazozitaka mimi huku kwangu, alafu niwajaribu huku huku niwapime, nikiona mmefaulu ndiyo mtakaoweza kuishi huku mbinguni, mkawe wasaidizi wa kazi zangu milele, maana mimi ni Mungu wa milele. Bwana akasema na mimi. Haya, lakini leo nataka nikuletee mambo ambayo Mungu sasa anataka tuyafanye ili tuweze kufanikiwa na kufaulu katika hayo maisha katika hii dunia. Barikiwa sana Nyonsa Sabas, John Sabas, sijui kama jina gumu gumu hivi. Nisikize kwa makini sana. Sikiliza wewe mtumishi wa Mungu na wewe muumini ama mtu ambaye si muumini, ni mtu wa kawaida. Haya mambo yanakuhusu sana ambayo nakwenda kuyasema hapa. Naam. Huku duniani watu walivyokuja, kila watu wamekuja kwa misingi yao. Kila mtu amekuja kwa misingi yake. Kwamba yani amekuja kwa aina fulani ya hali. Adam aliumbwa akaitwa Adamu kwa sababu alikuwa ni mtu wa udongo na wenye asili ya rangi nyekundu. Hiyo neno Adamu maana yake wa udongo ulio na asili ya wekundu. Sijui unanisikia vizuri? Ukitafuta nayo utapata hizo tafsiri. Adam wa udongo aliye na asili ya ule wekundu. Nadhani kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna damu, kwa hiyo akaitwa. Na hata hivyo unavyosema Adamu, yani ni mtu mwenye damu ndani. Yani kiumbe ambaye anaishi kwa damu, kiumbe mwenye uhai wa damu nyekundu. Yani jina lake alipewa kutokana na alivyo huyo Adamu. Ehe. Nafikiri sasa sijui unakuwa unanielewa. Na kuna jambo ambalo linashtua kidogo ukisoma katika Mwanzo sura ya 5 mstari sura ya 4 mstari wa sura ya 4 sura ya 5 mstari wa kwanza nadhani. Mwanzo kama sikosei 5 mstari wa kwanza. Wote wawili Adamu na mke wake waliitwa jina moja. Sikiliza, Mwanzo sura, unaomba usipate mkanganyiko, maana ni neno gumu sana nalokwenda kulisoma hapa ambalo wengi wao pengine hawasomagi, yaani hawalijui. Hiki ndicho kitabu sura 5 Mwanzo, mstari wa kwanza na wa pili. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu siku ile alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya Adamu. Kwa sura ya Mungu manake image. Jamani, sura sio hii. Mfano wa Mungu. Yaani kwa ishara. Nafikiri ngoja niwaambie ni siri moja. Yaani Mungu kila kitu amekifanya kwa ishara ya. Kwa mfano, mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mnyama aliumbwa kwa mfano wa mtu. Si mnaelewa? Si mnaelewa hapo? Wanyama waliumbwa kwa mfano wa mtu. Si unaona? Wana mikono ya mbele na miguu. Wao kasoro wana mkia. Sisi hatuna mkia. Wana macho, wana masikio, wana pua. Kwa mfano tu, lakini akili kama sisi hawana. Sisi ndio tunawatawala wao. Na Mungu hawezi, sisi anatutawala yeye kwa sababu tuna mfano wake, lakini hatuwezi kuwa na kila kitu. See, I don't know if you understand what I'm saying. Si kama unajua. Afu, vitu vyote unavyoviona duniani vyote ni elimu. Yaani sikiliza, sikiliza. Darasa la Mungu ni vitu vyote unavyoviona duniani. Darasa la Mungu. Yaani shule ya Mungu, vyote unavyoviona duniani ni shule. Mfano, vitu vyote unavyoviona, miti, majumba, vyote ni elimu. Yaani ni elimu. Sio kwamba maana yake ni Mungu anaongea na sisi kupitia hivyo vitu. Anaongeaje? Chukulia tu kwa mfano. Chukulia kwa mfano. Anaonyesha uwezo wake na kutufundisha. Kwa mfano miti. Angalia miti inaishi. Miti inazaa matunda. Barikiwe sana my son Alisha. Na hiyo miti ndio inamlisha mwanadamu. Yaani miti ipo kwa ajili ya kuteketea ili mwanadamu aishi. Hello. Hello. Wanyama wapo pia wengi, wapo kwa ajili ya kuteketea mwanadamu aishi. Maji yapo kwa ajili ya kuteketea mwanadamu aishi. Kila kitu kipo kwa ajili ya kuteketea mwanadamu aishi. Nadhani si unaelewa. Kwa hiyo mazingira yote tulionayo ni kwa mfano wetu sisi. Yaani unapouona mti ama mmea ulivyo, wewe unaweza ukachagua uwe kama huo. Kwa maana hivi, ukitaka uwe na umbo kama la mbuyu, basi jifunze kula majani ya mbuyu mfululizo kuanzia mdogo, kula mabuyu yake, dawa yake ile labda iwe mizizi yake, lazima utakuwa una liumbo kama la mbuyu hivyo hivyo. Japo umbo hilo linaweza likapatikana pia kwa maeneo mengine. Sijui unanielewa vizuri? Yaani vile ulivyo ni spiriti. Ndio maana ukiwa unakula sana aina fulani ya vyakula, basi unapata athari ya kuwa kama hiyo mimea ama hivyo vyakula vilivyo. Narudia tena, ukiwa unakula aina fulani ya vyakula, huwa wewe utakuwa kama hivyo vyakula vilivyo. Kwa mfano, nazungumza maneno magumu kidogo. Kwa mfano, ukila vyakula vinavyoishi kwa muda mfupi, na wewe utaishi kwa muda mfupi. Chukulia tu mfano, vitu vingi sasa hivi vimetengenezwa kisasa. Mfano machungwa wamefanya budding, sijui nini, hata kuku wametengenezwa kwa muda mfupi tu ameshazaa. Na maisha ya mwanadamu wa sasa hivi tunayaona yalivyo, kwamba mtoto mdogo tu tayari amekuwa mama, amekuwa baba. Sababu sifikiri kwamba ni maumbo yamebadilika, maumbo yale yale, bali tatizo ni vyakula vya kipindi hiki tunachoishi vimetengenezwa kwa mfumo mpya wa muda mfupi. Angalia michicha inawekewa mbolea ikue haraka na iondoke haraka.
Na sisi hivyo hivyo tunakuwa haraka ili tuondoke haraka. Zamani kila kitu kilikuwa originally, kinachelewa kukua, kinachelewa kufa, na watu walikuwa wanachelewa hivyo hivyo kukua na wanachelewa kufa. Sijui unaelewa ninachokizungumza hapa? Hebu comment pale kama unaelewa kitu. Kama unaelewa comment. Kwa kila kitu kipo kwa mfano. Ndio maana hata Biblia inatukumbusha hivyo vitu kwamba vitu vingi vipo kwa mfano, yani. Kwa mfano, akasema kwamba kanisa ni mke wa Yesu Kristo. Kristo yeye ni kichwa cha kanisa. Kanisa ni kiwiliwili. Sawa eh? Kwa hiyo miguu ya kanisa ni nini? Si muumini mmoja mmoja. Si ndio kanisa linakuwa linatembea? Wao wanafikiri injili kutoka Israeli mpaka kutawanyika kuja huku Tanzania hapa Tanga hapa mchezo. Si miguu ni watu, ndio miguu ya kanisa. Si ndio? Yaani kila kitu ni mfano. Sijui kama unaelewa. Kila kitu ni mfano. Na ukija kwenye maisha akabadilisha pia akasema mwanamke ni mfano wa mtu, lakini mwanamume ni mfano wa Mungu. Ndio maana mwanamume akibadilisha maisha yake na kujifanya kama mwanamke, yaani yeye akawa anamtii mwanamke, amemdhalilisha Mungu, amemtukana Mungu. Yaani mwanamke akijifanya kuwa mwanamume akijifanya kuwa mwanamke, ndio maana mwanamume akiwa anaolewa amemtukana Mungu matusi makubwa yaliyopitiliza. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameumbwa awe mfano wa Mungu. Mwanamke ameumbwa awe mfano wa mtu. Yaani maana yake anatoa mfano kwamba kama vile mwanadamu anavyotakiwa mtii Mungu, ndivyo mwanamke anatakiwa mtii mumewe. Maandiko yanazungumza kwamba Sara alimtii mumewe mpaka akamuita Mungu. Imeandikwa kabisa akamuita Bwana, ile Bwana ya Mungu. E Mungu wangu. Yaani mwanamke hawezi kumfundisha mwanamume. Hawezi. Bali mwanamume ndio anatakiwa amfundishe mwanamke. Hii yote ni mifano, yaani Mungu, mwanadamu hawezi kumfundisha Mungu, bali Mungu anaweza kumfundisha mwanadamu. Nimekuambia kwa kifupi mfano. Ndani yake kukaumbwa mambo ya kutufanya sasa tufanikiwe kutimiza hayo. Leo nakwenda kufunua sasa siri fupi kidogo ya mambo yanawatesa wanadamu wengi na wao hawaelewi. Very sure, Father. I agree with everything you say. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. John, God bless you. Dolgin John. Mungu akubariki sana. Naomba wote mnaotazama mshare kwa wingi video kwa sababu nataka niwaambie kuna watu hawavijui hivi vitu, wengi tu hawajui. Sasa sikiza nisome hapa. Sijamalizia kitabu cha Mwanzo eh. Akamuumba mwanamke akamfanya kwa sura yake, nilikuwa na tafsiri. Haya, twende kitabu cha pili. Ndio nataka nizungumzie kipointi hii sasa. Ya pili nilikuwa nachambua kwa mfano, alafu nakwenda kuchambua hiki kipengele cha pili. Mstari wa pili sasa, Mwanzo sura ya 5, neno hili la ajabu, gumu, na pengine unaweza likakupa maswali na utajiuliza mpaka ujiulize tena. Lakini mimi sitakuja kutandua kitendawili, nitakiacha kama kilivyo, maana pameandikwa tu. Maana utaniuliza tu maswali. Angalia. Mwanamume na mwanamke aliwaumba akawabariki. Nasoma taratibu ili uelewe. Akawaita wote kwa pamoja, akawaita. Akawaita. Nitasoma na kwa Kiingereza. Jina lao sio jina lake. Jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Mkanganyiko umeshalipuka tayari hapo. Wow. Jamani, sio Biblia yangu imekosewa zote, hata ya kwako. Fungua Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, imeandikwa hivi hivi. Imelipua bomu kubwa. Kwa hiyo akawaita jina lao, hawa ni watu wa udongo na damu nyekundu. Yaani viumbe wa udongo na damu, yani na uzima wa damu ama uhai wa damu. Kuna tofauti ya uhai na uzima. Damu inatupatia uhai, lakini uzima tunaupata kwenye roho. Yaani damu inakufanya uwe hai, Lakini pasipokuwa na uzima ndani ya hiyo damu, wewe utaugua magonjwa na utakufa, utakuwa huna uhai tena. Kwa hiyo uzima, ndio maana wanasema Yesu hajatuletea uhai wa milele, ametuletea uzima wa milele. Halo. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hapa Mungu aliwabariki hawa wawili na akawaita jina moja, wote waliitwa Adamu. Ilikuwaje akaitwa mwingine Eva? Ni baada ya Adamu kuonekana amebaki peke yake. Kwa sababu gani? Sitaki, usiniulize. Najua mimi mwenyewe peke yangu. Sije nikaonekana nimeharibu theolojia za watu bure, sitaki matatizo. Sitaki. Kwa nini alibakia peke yake wakati hapa alipoumbwa ilionekana aliwaumba siku hiyo? Mpaka ikabidi akaonekana yuko peke yake, ikabidi apewe msaidizi. Hiyo utatafuta mwenyewe. Sije nikaharibu theolojia za watu akasema nabii wa ishara sasa hivi muasi. Sijaasi mimi, nakwambia wewe utakuwa muasi wewe. Haya, sasa twende kwenye Kiingereza anasema he created them male and female and blessed them and called their name. Sio kwamba imekosewa. Kwenye Kiingereza pia inasema majina, jina lao Adam in the day when they were created. Wow. Don't know if you understand what I say, but I think you get it. And I think that you are going to consider it. You get a time to consider what is going on in these scriptures. Because God has given you a mind. You are going to use your mind to consider so that you can get the concrete answer of this very, what can I say? This is statement, what can we call this statement? Complicated or what? We know that there is Eve and Adam. Tunajua Adam na Eva. Sasa hapa wote walikuwa wanaitwa Adam. Leo nadili na majina na siri zilizoko ndani ya majina. Jambo la kwanza, ndani ya majina kwa mujibu wa Biblia yote, majina yanabeba maisha ya mwanadamu. Hapo ndio uchunge sana. Anapozaliwa mtu huwa kuna falme mbili zinagombana. Ufalme wa shetani huwa unatamani kutoa jina na ufalme wa Mungu huwa unakuja kutoa jina. Kwa hiyo kunatokea mvutano kati ya baba na mama. Nani atoe jina? Maana ndani ya jina maana yake, kwanza unapojua neno jina, jina maana yake, ukisoma kitabu kile cha Wafilipi 2:9 nasema naye akamkirimia, yani akamzawadia, akampa zawadi. Maana jina ni zawadi, ni cheo yani. Akamzawadia jina lipitalo majina yote, yani cheo kipitayo vyeo vyote. Yani jina ni cheo. Sasa ni cheo gani? Una cheo cha nini? Cheo cha utumwa ama cheo cha ufalme? Utajua mwenyewe jinsi walivyokupa hilo jina. Maisha yako yote yatafuata reli ya hilo jina. Hiyo jina ndio reli, na we ni treni. Utapita ndani ya hilo jina lako, utaishi sawa sawa na hilo jina lako. Unakumbuka yule nani akasema huyu mmewa nani? Nabali sijui, Nabali sijui, Nabali sijui. Yule mke wake akamwambia Daudi, mume wangu ni mjinga kama jina lake lilivyo. I don't know if you understand, sijui. Haya mambo ni hekima kubwa sana. Sikiliza kwa makini wewe unaotazama kwa njia yoyote unaotazama. Huenda labda umekuta hii hasa unaiona sasa hivi live, ama utaikuta hii hapa iko kwenye YouTube, ama utaikuta kwenye DVD ama video ama chombo chochote. Majina yana nguvu kubwa kwenye maisha ya watu, na ndiyo yanayoleta destiny ya mtu, ndiyo yanaleta maisha ya mtu. Ndio maana Israel, yani Yakobo, alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa mwongo. Maana tafsiri ya neno Yakobo ni uongo. Sasa samahani sana mnaoitwa Yakobo, samahani sana. Watu wengi wanapenda kuchukua majina kwenye Biblia, kila jina wakifikiri ni jina linafaa kwa vile tamu kutamka. Chunguza maana ya lile jina kwanza. Yakobo aliitwa Yakobo.
Na kwa sababu aliitwa Yakobo, ukisoma Mwanzo 20 nadhani na 6, 27 utaona kisa kilichotokea kilichokuwa kinathibitisha Yakobo ni muongo. Japo kwamba Mungu huwa anambariki muongo ambaye ni mwaminifu. Yaani muongo anayempenda Mungu huwa Mungu anambariki kuliko mkweli mjinga. Yaani ukiwa mkweli mjinga huwezi kubarikiwa, ni heri muongo mwaminifu. Biblia ina mambo mengi nyinyi watu nyinyi. Nakumbuka Ibrahimu alisema uongo aliposema mke wake akasema ni dada yake. Lakini ulikuwa ni uongo mwaminifu, ni uongo ndani ya uaminifu. Mungu anampenda mwenye hekima hata hekima yake iwe ni ya uongo. Yaani hiyo hekima iwe ni amesema uongo kwa sababu ya hekima, akijua kwamba hatajenga atabomoa, kuliko mpumbavu anayesema ukweli. Someni Biblia sana, mtaona yote ninayosema. Mtaona. Mtaona. Unaweza ukawa mkweli wewe lakini mpumbavu. Kwa ukweli wako unakuwa mpumbavu. Lakini unakuwa ni muongo unayejaribu kujenga neema, ufalme wa Mungu. Yaani wewe unaje ukamdanganya mtu akampata Yesu kwa Bwana na Mwokozi? Utaitwa muongo. Umemdanganya mtu lakini kampata Yesu. Sikiliza sasa. Sikiliza. Yakobo katika kitabu cha Mwanzo 26 27, yeye alikuwa mdogo, Esau alikuwa mkubwa. Aliona njaa siku moja, Esau akamwambia mdogo wake, naomba chakula cha dengu, na Yakobo akakataa. Huyu muongo akakataa. Esau kaka mtu akakubali. Barikiwe sana. Akakubali, akaamini Yakobo, akaambiwa atoe chakula. Akasema hivi, niko tayari, lakini kwanza ukane cheo chako. Usiwe mtoto wa kwanza wewe, mimi ndio niwe mtoto wa kwanza, wewe uwe mdogo. Asivyojua maana huyu Esau kwa ujinga wake akakubali kusema basi kuanzia leo mimi niwe mdogo wako, wewe uwe kaka mtu. Yaani kadanganywa tu Esau kwa dengu na ameingia laini. Hakujua matokeo yake. Hakujua matokeo yake. Siku anabarikiwa, baba alikuwa kipofu, akaagiza watoto wake waweze kumbuka, anaitwa muongo huyu Yakobo, jina lake manake muongo. Ehe, Esau sijalichunguza sana. Twende na huyu Yakobo tunamtafuta ambaye ndio kiini. Nguvu ya majina, msifanye mchezo. Akafanyeje? Yakobo mama yake Yakobo, mama ambaye ndio mama yake Esau. Baba yao akataka awindiwe wanyama apate, si mnajua nguvu ya sadaka eh? Nguvu ya sadaka ni kumbariki yule ambaye ni mkubwa wako ama ni kiongozi wako ama mzazi wako ama msimamizi wako wa kiroho ama yani yule anayekusimamia wewe. Ukimbariki mlezi wako, tuseme hii ni mlezi yani. Mlezi wako wa kiroho, mlezi wako wa kimwili, unapombariki huwa kuna baraka. Sasa akatumia hiyo kanuni Esau akasema, nani Isaka akawaambia watoto wake hawa wawili ambao walikuwa mapacha hawa. Na hii maana ya kuzaliwa hawa pacha ilikuwa inawafundisha watu waweze kujua duniani kuna mambo makuu mawili. Kila kitu kinafanyika kwa mfano. Kuna maovu na mema, kuna waovu na wema, kuna mazuri na mabaya, kuna nuru na giza. Ndio maana yake. Kuna wenye nguvu na dhaifu, kuna washindi na washindwa. Yaani mambo mawili mapacha. Haya mambo ni pacha. Usiku na mchana ni pacha. Ndio hao wawili walikuwa hawa. So wakaenda kuwinda. Badala ya kwenda kuwinda, Yakobo ambaye ndio anatafsiri jina la uongo kwamba ni muongo maana yake, yeye akaitwa na mamake akamwambia, nimemsikia baba yako anataka kuwindiwa wanyama, mumpelekee ili apate kula awabariki. Sasa mwanangu, sikiliza haraka, fanya hivi. Nenda kachukue kondoo. Nenda kachukue kondoo yenye manyoya manyoya kama kaka yako alivyo. Tumchune hapa, tutengeneze nyama nzuri sana. Alafu tuende tumpelekee ili akubariki. Ukifika mwambie wewe ni Esau. Yaani muongo anafundishwa kuwa muongo kwa sababu jina lake ni muongo, anaendelea kufuatwa na roho ya uongo. Unaelewa nguvu ya jina? Lakini unaelewa nguvu ya jina? Wewe unaitwa mwana cha usiku. Unaelewa nguvu ya jina? Wewe unaitwa mashaka, shida, tabu, mateso, mahangaiko, mapambano. Unaelewa nguvu ya jina? Wewe unaitwa mchoyo. Unaelewa nguvu ya jina? Wewe unaitwa cha kurukaruka. Maana nyinyi mnafikiri kila jina tu ni jina.
Na jina lako hilo lololibeba la Kiingereza hilo, ndani yake inawezekana lina wewe unaoitwa maumivu, wewe uchungu na maumivu. Kuna watu wana majina mazuri, unaona kabisa anaitwa Mariam, lakini hajachunguza lile jina, tafsiri ya lile jina maana yake nini. Anaitwa Elia, lakini hajaangalia Elia maana yake nini. Oh my God. Mungu awasaidie watu. Unasema kwani wewe nabii una jina zuri? Mimi jina langu halisi kabisa. Nenda katafuta kwenye dictionary. Jina langu naitwa Florence. Ndio mara ya kwanza nataja jina waziwazi hapa naona. Labda kama nishakutaja siku moja. Naitwa Florence, ndio jina halisi. Lakini wakati huo nililikana jina nililopewa wakati nimezaliwa. Lilikuwa ni jina la kunifanya niwe na hofu. Kwa sababu nilinusurika kufa nikiwa mdogo kwa ajili ya matatizo, niliitwa Mashaka. Jina ambalo nililiua. Lilikufa miaka mingi sana. Halifanyi kazi tena. Na lilifanya niwe na hofu na wasiwasi kila wakati. Mpaka nilipookoka ndio nilipokuja kugundua kwamba lile jina sipaswi kulikubali tena. Na unafahamu tangu niokoke nimeokoka miaka mingi sana, 98. 98. Na leo ni 2022. Documentary zitaweka record. Kwa hiyo alipoleta nyama kwa baba yake kipofu. Hivi mnaelewa kwa nini Isaka alikuwa kipofu na hawa wawili hawa alikuwa anataka wabariki? Oh my God. Mnafikiri kwamba alikuwa kipofu kwa bahati mbaya eh? Yaani alikuwa anasimama, Isaka alikuwa anasimama nafasi ya Mungu. Mungu si kipofu, lakini Mungu huwa hatazami mtu, anatazama hali ya maisha ya ndani ya mtu. Hatazami nje. Yeye hana macho ya kutazama nje hivi. Yeye anaangalia kwa mind. Mungu anaangalia kwa mawazo, kwa fikra za ndani. Haangalii kwa huku nje. Mungu yeye kwenye mwili ni kipofu, lakini rohoni ndio anaona. Ndio maana Isaka yeye alikuwa kipofu, lakini akajiwa na mtoto wa pili ambaye alidai yeye ni wa kwanza. Kilichofanyika akambariki. Akambariki baraka zote za mzaliwa wa kwanza. Maana alisema hivi, sauti inaonekana ni Yakobo, akagusa mwili akasema, lakini mwili wa Esau. Unaelewa maana yake? Yaani maana yake hivi, kwa maneno we ni mlokole mzuri sana. Umeokoka tena unakwenda mbinguni, lakini kwa matendo muovu, tena agent mkubwa wa shetani wewe. Yaani nasema inawezekana. Kwa nini? Kwani unayowafanya unaona yanajenga watu, yanawabariki watu, yanawafurahisha watu, yanaweza kusaidia watu wakaendelea na imani zao, au yanavunja moyo watu. Ndio jipime sasa. Wewe ni mlokole wa mdomoni, umeokoka mdomoni, lakini hujui, huna akili za kujua Mungu anachoangalia sio ulokole wako mdomoni. Anaangalia unavyotenda, hicho unachokitenda kinaleta faida ama hasara. Unachosema kinaleta faida ama kinakwenda kuleta hasara. Kama unasaidia kusema, kutenda kitu kinacholeta hasara, hata kama ungepiga kelele asubuhi mpaka jioni kwamba umeokoka na Yesu na Mungu anakupenda yuko upande wako, wewe ni muongo mkubwa, agent tu. Kwa sababu tofauti ya agent wa shetani na mtu anayesema mimi nimeokoka ni moja tu. Agent wa shetani akiwa katika kazi za kawaida ni mtu mzuri tu, anaweza kasaidia watu na kila kitu. Ila ikifika kwenye swala la Mungu anafanya jambo kinyume kabisa na Mungu, kupinga, kuangusha na kudhoofisha mpango wote ule wa Mungu, kazi ya Mungu, watumishi wake na kila anayemwamini Mungu, ili afeli kwenye maisha. Kama unasaidia watu wafeli kwenye mambo ya Mungu, unavunja moyo watu, wewe unasaidia kazi ya shetani. Una tofauti gani wewe na shetani, na wakala wa shetani? Nadhani unanielewa. Mungu yeye ana macho ya huku mwilini, ana macho ya rohoni kama Isaka alivyokuwa. Kwa sababu hiyo akasema sauti ni ya Yakobo, lakini naona mwili halisi kabisa kwa mikono yangu. Unajua hana macho, lakini anasema naona kwa mwili, yani kwa matendo naona huyu ni nani? Ni Esau. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu huyo Yakobo tayari alizing'ang'ania baraka kwa kaka yake, Kwa kumlisha dengu, katoa sadaka yake ya dengu kwa kaka mtu na akauziwa jina. Kwa hiyo ameona ile nguvu ya lile jina la kaka liko ndani ya nani? Ya mdogo ambaye jina lake muongo. Kwa hiyo akatumia uongo wake kupata kweli ya Mungu. Sijui unaelewa? Unaelewa Mungu, ndugu yangu, kama unafikiri unamjua Mungu, ndugu yangu, unaweza maandiko ndio maana nasema kama ukidhani unamjua Mungu, inawezekana umjui kabisa. Afadhali utulie tu, ufundishwe tu, uendelee kumjua Mungu. Mungu ni wa ajabu sana, ni wa tofauti sana. Hebu fikiria mtumishi wa Mungu huyu Isaka akambariki baraka zote za uzaliwa wa kwanza. Kwani yeye alikuwa hana Mungu ndani? Amefanya kile ambacho Mungu ndio alitaka kifanyike. Anakuja mtoto wa pili, anakuta mchezo umeisha. Anasema nitakubariki baraka gani sasa? Siwezi kubariki baraka dabo. Lazima ziwe za mtoto wa kwanza na mtoto wa pili. Ikabidi sasa mwambie sasa utakuwa mtumwa wa mdogo wako. Yeye ndio atakuwa juu yako kichwa, wewe utakuwa msaidizi wake. Utapata baraka zitakazobakia kwake. Akabarikiwa baraka za makombo. Na ugomvi ukaanzia hapo mpaka waligombana mpaka wakatengana kabisa hawa watu wawili. Ndio maana giza na nuru vimetengana. Ndio maana waovu na wema huwa hawaendi pamoja. Ndio maana hata kwenye ndoa kama mmoja anasapoti upande wa shetani, kila wakati mtakwaruzana nyinyi. Lakini kama wote mnatazama neno la Mungu, kila kitakapotokea mtakuwa mnakaa mnatafakari kimungu Mungu, mnanena kimungu Mungu na mnapanga kimungu Mungu. Nuru na giza vinachuana siku zote, sababu ugomvi ulianzia hapo katika hawa pacha wawili. Usipokaa katika nafasi yako wewe, lazima hapo ndani patatokea shida. Wewe na bosi wako unataka ushindane na bosi. Wewe na mmeo unataka ushindane na mmeo. Mungu, kanuni za Mungu haziruhusu mambo yaliyokataliwa. Yaani kilichokataliwa hakijawahi kuruhusiwa na kitakuja kuruhusiwa. Sio, naelewa vizuri? Huwezi kubadilisha mambo. Yaani yamesetiwa mambo yanaenda kama yanavyotakiwa. So, jina la Yakobo akaendelea nalo, akakimbia mpaka mji fulani alikokuwa anachunga kwa kondoo mahala fulani kwa mtu aliyekuwa baadaye mkwewe, akamchumbia binti. Kwa miaka 7 akatumikia ili amuoe. Kwa sababu jamaa alikuwa ana roho ya uongo inamsumbua, maana yake uongo, maana yake udanganyifu. Na yeye siku hiyo anapewa mke, akashangaa amebadilishiwa, amepewa dada mtu siku hiyo, kwa sababu ndoa zinafanywa usiku. Akapewa dada mtu na ilikuwa iruhusi kumfunua, ukamfunua nyumbani kwako kama vile mnavyoonaga wanajifunika hivi, ilikuwa ni historia ile. Kwa hiyo alimtoka na mke wake, maandiko yanasema akalala naye, kwa asubuhi kuja kumcheki kumbe ni dada mtu. Wewe utajiuliza unafikiri alikuwa kipofu? Sio kipofu. Kanuni zilikuwa ni kwamba ukimchukua mke wako ruhusi kumfunua hapo hadharani. Baada ya hapo ndio sasa watu wa Mungu wakashtuka kwamba wakaanza sasa kwenye harusi, mtu afunuliwe pale pale umuone, funua kitambaa umuone ndiye umepewa dada mtu. Ndio maana ile kufunua, mfunue mkeo umuone, ilianzia hapo kwenye ile kitabu cha Mwanzo pale. Kuanzia 26 ukienda kusoma mbele 27, 28, ukisoma huko mbele utaona 25, 26, 27 huko mbele Mwanzo. Hayo mambo yalisababisha hivyo. Alipogeuziwa sasa, kadanganywa yeye, muongo kadanganywa sasa hapo. Bado roho inamfuata tu ya uongo. Yes. Then akaona sasa atumikie miaka 7 mingine, mateso ya miaka 7 mingine ili ampate aliyokuwa anamtaka yeye kumuoa. Akatumikia miaka 14 kumgharamia mke mmoja. Miaka 14. Akapewa feki, baadaye akapewa original. Kama kilichotokea kwenye maisha yao, kama vile laana vile ilikuwa inafuata. Lakini jina lake lilikuwa linamletea mateso. Chunga hicho ndo ninachokwenda kumalizia hapa leo, kukuletea hapa siri za majina. So huyo huyo baada ya kuwa amepata mke aliondoka na wake zake, ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo hicho hicho, na akafika nchi wakati akiwa nadhani akiwa mahala fulani njiani, ukisoma Biblia aliwahi siku moja kukaa mahali fulani, alafu akaona malaika wanapanda wanashuka. Akasema ole wangu nimekaa katika mlango wa Mungu hapa. Naona malaika wanashuka wanapanda. Alafu fika asubuhi asubuhi akamng'ang'ania malaika mmoja. Pambana na malaika vibaya sana. Alafu akamuuliza yule malaika. Akamwambia yule malaika. Malaika akasema niachie. Akasema sikuachii mpaka unibariki. Kwa nini? Kwani alikuwa hajabarikiwa? Ni kwamba alikuwa anajisikia guilty, alikuwa anajisikia Kama sio mtu salama sana. Kwa nini? Kuna kitu kinamsumbua ndani yake. Jamani, kama ni kubatizwa, kwa sababu kubatizwa ndio njia ya kuingia kwenye maisha mapya. Yeye pale alibatizwa kwa kupewa lile jina jipya. Yeye aliulizwa tu, jina lako nani? Akasema jina langu Yakobo. Akaambiwa, alisema ameuliza nibariki, unibariki ndio nitakuachia. Malaika akamuuliza tu jina lako nani? Akasema Yakobo. Akasema tangu leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Ndio malaika akamwacha. Wala kumwambia utapata magari, mnahangaika sana. Utapata majumba, utapata mapesa, utapata nini, utapata nini. Njia za kubariki ni kufungua ufunguo tu kwenye sehemu fulani ya maisha ya mtu. Pap, tayari pesa zinakuja zenyewe, nyumba zinakuja. Ndio maana maandiko yanasema mkipata ufalme wa Mungu, yani siri za Mungu mkizijua, mkizitafuta na kuzipata, haya mengine yote yanakuja yenyewe automatic, yanateleza tu hivi kama utelezi. Oh, hallelujah. Iliendelea mambo ya majina haya. Ibrahimu na Sara kule nyuma kabisa mwanzo sijui ngapi hapa, 10 na ngapi hapa. Alikuwa hawana mtoto, ni tasa. Abraham na Sara walipotokewa na malaika wakaambiwa tangu leo utaitwa Ibrahim, Abraham utaitwa Ibrahim, utaitwa Sarai, utaitwa Sara. Wewe utaitwa Ibrahim kwa sababu utakuwa baba wa mataifa mengi. Na utaitwa Sarai kwa sababu utaitwa Sara kwa sababu utakuwa mama wa mataifa mengi. Yaani utasa ulivunjwa pale baada ya kupewa jina tu, utasa uliisha. Tafakari sasa, inawezekana magonjwa yako ni hilo jina, na ipo hivyo kabisa. Mimi najua kabisa. Wengine ni hivyo. Afu unakwenda kwenye mafuta na maji. Unaenda gharamia mafuta na maji. Ulichotakiwa ni kugharamia hekima tu na ufunuo. Afadhali ungetoa hata milioni 5 kumuona nabii wa ishara akupe siri zote za maisha yako, afu kuanzia hapo maisha yako yabadilike. Kuliko kila siku unaenda kununua mafuta na maji wakati siri hujapewa za kutoka kwenye shida yako. Yaani una kazi ya kupiga tu, piga tu, piga tu, lakini siri za tatizo unalolipiga hujapewa. Yaani wewe una kazi ya kutibu tu, lakini hujaomba kitu kinachofanya magonjwa yakupate ni nini. Umeona shida inayowapata wananchi? Wananchi mpo? Raia mpo? Yaani una kazi ya kukazana maji na mafuta na vifagio makeki na nini ili uolewe. Hujajua jina lako siri yake ni nini. Unaminyana ili upate kazi kwa gharama kubwa sana. Toa tu kwa manabii wangapi wa nani wa nani. Lakini ndio maana mimi mafuta yangu mnayaona mara nyingi mkinipigia simu. Mnafahamu? Mafuta yangu nini? Sijai kuombea ununue mafuta. Nakwambia okay sawa, jina lako halisi ni nani? Una jina lingine? Hapana, haya tulia sasa nikwambie habari zako. Hizi habari zako ni hivi na hivi na hivi. Zinafanya wengine mpaka majina yamewabadilisha. Hata mwingine leo hii ameomba kubadilishwa jina, nimempatia jina lingine. Sijui unaelewa? Maandiko yanasema heri ya kuwa na jina jema. Heri kuwa na jina jema. Ni maandiko kabisa. Kwa hiyo kuna majina ambayo sio, namaanisha. Si naelewa? Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Mambo mawili hapa. Heri upate jina zuri, maana lenyewe lina utajiri, sio mali tu nyingi. Unaweza ukapata mali nyingi, kumbe jina lako katika jina lako unaitwa tupa tupa. Yaani jina lako linaitwa wa kupoteza huyu. Sasa utapata mali ndiyo, lakini zitapotea zote kwa sababu una jina baya. Neema ni bora kuliko fedha na dhahabu. Wewe utapewa fedha na dhahabu afu una neema, zitaangamia zote. Utafaida faida gani? Heri kujua siri za maisha yako kuliko kufunga na kuomba mfululizo kila siku ili uweze kushambulia matatizo. Ukijua siri za maisha yako utajua matatizo yanatokea wapi, utaziba kule na matatizo yatanyamaza kimya, utaendelea kufanikiwa kwa jina la Yesu. Nabii wa Ishara Tanzania, namba yangu ya simu ninapoendelea, ngoja niitaje kabisa: 0715645150. Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza. Ngoja nikuletee mwingine. Yesu alipokuja akachagua mitume wake 12. Angalia hawa mitume aliowachagua wote, soma vizuri Biblia.
Soma vizuri. Eh? Angalia Marko 3:13 inasema hivi, akawaweka wale thenashara na Simoni akampa jina la Petro. Huyu Yesu mbona anabadilisha hata majina? Kwani kuna tatizo gani hapa? Yeah. Sio tu huyo, wengi sana wanabadilisha majina. Unaona eh? Yaani kwa kifupi, mimi sipendagi kusoma sana maandiko, napenda kusoma andiko key. Yaani andiko ambalo ni ufunguo tu, kwa sababu maandiko yanasema ndani ya maandiko hakuna uzima, bali sisi tuliosoma maandiko tunapoyatafsiri ndio uzima unawapata watu. Kwa hiyo sio tu huyo, wengi tu waliobadilisha. Ukisoma pale utaona alivyobadilisha majina. Hii inamaanisha heri kuwa na jina jema, kwa sababu majina ndiyo mamlaka. Ndio maana Yesu akapewa jina kuu kuliko majina yote, na ili kwa jina hilo atiishe vitu vilivyoko mbinguni, duniani, chini na chini ya nchi. Je, jina lako unatiishwa wewe au unatiisha? Haya, sasa nije sasa kwenye uhalisia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo hii hapa. Je, majina ndani yake yana siri inayotakiwa kutafutwa na kujulikana ili kutafsiriwa ili watu waweze kuelekezwa? Je, nisome hapa. Kwanza, hekima nilionayo mimi kama nabii wa ishara ndio inayoniruhusu kutafsiri na kuchambua mambo kwa kina. Naomba wote ambao hamjui kwanza msome hili. Kwa nini? Kii iko hapa. Ufunguo wa huduma ninazofanya, kwa nini natafsiri majina, naandika namba na nini? Danieli ambaye ni roho pacha wangu, japo mimi siwezi kuwa kama yeye kwa maana ni kizazi kingine, lakini nina sehemu ya hiyo roho, maana niliomba hivyo wakati naanza kupokea hiyo roho, niliomba hivyo wakati na baadaye ndio kuja kupokea hiyo roho. Hapa ni kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa chapa ile, ana ile chapa, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hesabu ya jina lake. Mstari unaofuata unasema na mwenye hekima na IS, hapo ndipo penye hekima ya mwenye hekima. Mwenye hekima na ihesabu hiyo namba ya mnyama, maana ni hesabu ya kibinadamu, yaani jina la mnyama. Sasa hebu fikiria, jina kumbe linatolewaga hesabu. Sasa ndio uelewe sasa. Kuna zaidi ya Bwana, kuna zaidi ya Yesu anaokoa, kuna zaidi ya Mungu ni upendo, kuna zaidi. Yesu alisema kwamba wana wa dunia hii wana hekima kuliko wana wa ufalme. Aliwalaumu watu wake kwamba wamekuwa wajinga kiasi ambacho wakiona kitu kinafanywa na mtu wa mataifa, kila kinachofanywa na mataifa ni kibaya. Jamani, mbona biashara za wanafanya mataifa na nyinyi mnafanya? Mbona mataifa wanaoa na nyinyi pia mnaoa? Mbona wanazaa na nyinyi mnazaa? Mbona wanafanya uzazi mpango na nyinyi mnafanya? Hayo sio ya shetani? Mbona mnaiga na nyinyi? Sio wajinga katika akili zenu, muwe na akili mnapofikiri mambo na kupambanua. Sio kila kinachofanywa na waganga wa kienyeji ni kiovu. Kuna vingine wanafanya ambavyo ni hekima za kibinadamu ambayo na wewe unaweza ukazitumia na ikawa kawaida. Na kuna ambacho kinafanywa na wachawi na wewe unafanya kinyume. Mara ngapi nyinyi mnakwenda kufanya maombi kwa ajili ya kumfanya mtu aangamie apigwe? Sio uchawi huo? Sio uchawi. Kwa sababu uchawi maana yake nini? Mchawi maana yake ni kumlaani mtu apate matatizo. Uchawi maana yake ni kumlaani mtu apate matatizo. Lakini anamlaani kwa nguvu za kishetani. Lakini wewe unatumia nguvu za Mungu kusema yule yampate matatizo mpaka akome. Wewe ni kama unaloga.
Mbona hiyo hamsemi? Hapa ni mwenye hekima tu na mwenye akili atanielewa. Yesu alirudia tena akasema neno. Akasema, iweni na hekima kama nyoka. Nyoka mnafahamu tafsiri yake ni shetani, eh? Muwe na hekima kama shetani, lakini muwe wapole kama njiwa. Alafu nani wewe unayeweza kuja kusema kwamba hivi vitu tunavyofanya vya kishetani? Wewe ndio mjinga, uko gizani, hujielewi. Hujielewi kabisa. Ningekuwa vya kishetani ningekuwa naendelea kujilinda na wokovu wangu. Sina mimi ningeamua kuwa mlevi huko. Singeamini na mimi ningekuwa kahaba huko kwenye madangulo watu kucheza madisko huko. Ningejizuia dhidi ya dhambi, uasherati, ulevi, uzushi, uongo ambazo zinafanywa na watu wa shetani na uchawi na ushirikina. Ningejizuia nayo. Si ningeanzisha na mimi mafuta na maji hapo kuwadanganya watu huko, najua kabisa haviwezi kuwaponya. Najizuia nayo kwa sababu najua pamoja na yote ninayofanya nalinda uzaliwa wangu katika roho ili niweze kuwa mtoto wa Mungu mpaka mwisho wa dunia, kwa sababu nilikwambia pale mwanzo tumekuja duniani ili tufundishwe, alafu tupewe mtihani, tutakaofaulu ndio twende tukaishi. Tunafaulu kupitia jina la Yesu, ambao maisha yetu yatakuwa na maksi nyingi, alafu zilizosalia tunajaziwa na neema ya Yesu. Hiyo ndio fumbo lililoko katika uzima. So nafanya haya mambo kwa kupitia hii hapa. Hebu tusome kitabu cha Esta 1:13. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati. Mmeona elimu ya nyakati? Mmeona ninavyokuaga mimi nasoma nyakati? Sawa eh? Yesu amesema mwe na hekima kama nani? Kama nyoka, yani kama shetani. Ama kama vile watu wa dunia, maana alisema wa dunia wana hekima kuliko wana ufalme. Sidhani kama msoma Biblia kama utakata haya ninayosema. Alikuwa anatamani watu wanafunzi wake ikiwemo mimi tuwe na hekima kama hao watu wa dunia, tena tuwazidi kama vile Daniel alivyowazidi wachawi na waganga. Na hiki ndio kinachotokea sasa hivi kwa Nabii wa Ishara Tanzania ndani ya hii miaka hii na ndani ya hii miaka hii kuanzia hapo 2010 na ngapi hapo kuja mpaka leo hii 2022. Nafikiri mnaona nani anayetabiri kila mwezi matukio ya taifa na mataifa kwa hapa nchini kwetu na Afrika Mashariki kote, na mkaona yanatokea. Kimya. Naona wengi wanangojea mpaka niseme kwanza, alafu hapo baadaye wa copy na kupaste, ama wangojee tukio lianze kujionyesha linaelekea nini. Ule unabii ambao ni wa kuact ule. Lakini hapa mnaona kinachoendelea, mfuatilie hizo kurasa, angalia na video. Then utaelewa. Ndio maana watu mfululizo, nisipozuia tu simu kupokea hapa, ningekuwa mfululizo napigiwa masimu hapa. Sikia. Anasema mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, yani kusoma nyakati na kuzijua. Kwa nini? Kwa sababu Mhubiri 3 anasema kila jambo na wakati wake, na kila jambo lililoamriwa chini ya jua. Kila jambo linakuja kwa wakati wake. Sasa utajuaje kama huu wakati wako ni wakati wako wa kuibiwa? Utajuaje kama huu ni wakati wa magonjwa yatakuandama ili uepuke? Wewe si utakurupuka tunakwenda kuchukua mafuta na maji. Kila ukipaka washangaa magonjwa yanazidi. Kila ukipaka washangaa yanazidi. Utajuaje kama ni wakati wako wa kuoa au kuolewa? Kila ukichumbia unashangaa inakataa. Kumbe uko majira ya mafarakano. Na imeandikwa kabisa kuna wakati wa kukubaliwa, kuna wakati wa kukataliwa. Si mnasoma Mhubiri 3 nyinyi? Kuna wakati wa kupendwa na wakati wa kutopendwa, au wakati wa kupenda na kutopendwa, kuzaliwa na kufa, kupoteza na nini, na kutupa na kukusanya. Si vivyo vipo? Sasa yakikutokea hayo, wewe mbio kwenye mafuta na maji na kwenye maombi na biashara, nataka maombi. Na mnaona mara nyingi wanaokuja watu hapa. Nawaambia kabisa, unataka maombi eh? Umejuaje kama unataka maombi? Na hili na hili na hili. Sasa wewe kweli una nani? Wewe unataka maombi, ina maana umeshajitabiria mwenyewe, ushajua kabisa tatizo lako unataka maombi. Sharti ujue kwamba tatizo lako ni la kuombea, ama kwanza kuna kitu kinatakiwa kiondolewe au kifungwe au wewe ufahamu ukiepuke. Sio kila kitu maombi. Sio kila kitu maombi. Iweni na akili. Iweni na akili. Kwa hiyo akapambana, anasema maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Sheria na hukumu manake sheria na haki, lipi lifanyike lipi lisifanyike. Yohana 10, no. Twende. Mhubiri 8:5. Ashikaye amri hatojua neno baya, na moyo wa mwenye hekima Hujua wakati na hukumu. Moyo wa mwenye hekima huwa unajua wakati na jambo gani ndilo la haki kufanya. Mnafahamu hukumu? Hukumu maana yake kupambanua, kujua hili linafaa, hili halifai. Ndio maana ya hukumu. Hukumu maana yake kujua jema ama na baya, ndio maana yake. Hujua, anasema huyu mwenye hekima bwana huwa anajua, anajua hukumu. Anasema anajua nini? Anajua hekima, hujua wakati na hukumu. Sasa mimi si mnaona huwa napambanua nyakati, najua nawaambieni kabisa Tanzania iko wakati huu. Kwa hiyo kwa sababu wakati huu kutatokea hili na hili. Ndio maana ya hili neno. Mwenye hekima hujua wakati na hukumu, yani hujua wakati na jambo gani linataka kutokea wakati huu ama linafanyika wakati huu. Huyu mtu anaitwa nani? Yuko majira gani? Ni mambo gani anataka kutokea wakati huu? Ndio hekima na maarifa niliyopewa. Na wangepewa wa manabii wa uongo saizi tungesumbuliwa kweli. Mungu amenipa mimi kwa sababu anajua kabisa mtu mwenyewe sijidai mimi, sina cha kujifutua, sina ma TV mimi, sina maredio. Maona amejua kabisa huyu mtu kwa sababu ni mtu ambaye ananijua vizuri. Hii nikidondosha hii neema hii ataitumia kwa hekima. Na wale watu wangu wa kwenye grupu ambao nina mpango wa kwenda kuwafundisha sehemu ya hizi hekima ili waweze kuzijua na kukaa nazo kuanzia tarehe 15 mwezi huu, wana neema kubwa sana, na kusema kweli watamshukuru Mungu kwa ajili yangu vizazi na vizazi. Watawafundisha mpaka watoto wao. Aya, Mhubiri 8:6. Kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu. Kwa kila jambo kuna wakati wake na kuna aina ya jambo la tukio lake, yani jambo lake litakalotokea iwe jema ama baya, ndio maana ya hukumu. Anasema twende sehemu nyingine. Kuna maandiko mengine? Nimemaliza maandiko ya key, nimemaliza. Maandiko ambayo ni funguo nimemaliza. Sasa jina lako ni nani? Mambo ambayo huwaga yanatokea katika majina ndio nataka niseme. Majina yana siri kama tatu. Kitu cha kwanza, unaona hizi herufi? Umeona? Cha kwanza kabisa, majira yako na nyakati yatapatikana kupitia herufi yako ya kwanza ya hilo jina. Hilo jina ndio litakwambia safari ukioa tu mnaachana siku hiyo hiyo. Narudia tena. Narudia. Hilo jina lako ndio litakaloonyesha herufi yake ya kwanza kwamba kipindi hiki wewe ukioa ama ukiolewa mwenda gombana, ama kuna kifo, ama kuna ajali, ama kuna hili, kuna kupata hasara, kuna utapata kazi safari hii, safari kuna cheo kinapanda, wewe utashinda uchaguzi ama utashinda. Yaani hapa kwenye herufi ya kwanza. Hiyo ndio siri ya kwanza kwenye majina. Siri ya pili kwenye majina ni jina zima. Yaani unaitwa nani? Cha usiku. Unaitwa nani? Mateso. Kwa hiyo ukiacha nyakati, aina ya maisha yako utaishi kama vile jina linavyomaanisha. Hivyo jina linavyomaanisha ndivyo utakavyoishi. Lo. Mnataka mfano? Mfano si nimeshatoa kwa Yakobo. Simuona udanganyifu ulikuwa unatokea. Naelewa vizuri eh? Ngoja niwaambieni na nyinyi nyingine. Ngoja niwaambie nyingine, mfano wa jina lingine. Joseph. Joseph sijalitafsiri hilo jina, sijalifuatia tafsiri yake, lakini nakwambia kwamba majina yanafanana. Mwangalie Yusufu yule aliyekwenda Misri, usimix vitu hapo, usichanganye mambo. Yule aliyekwenda ambaye aliuzwa Misri. Akaenda Misri kutoka huku kwenda Misri. Nisikilize vizuri. Alafu akaenda akawa mkubwa kule. Sawa eh?
Mwangalie Yusufu aliyemchumbia Mariamu. Majanga yaliyompata yeye kutaka kuuawa mke wa, nani mtoto yalimfanya naye awe mkimbizi, akimbilie wapi? Misri. Hivi mnaelewaga sijui ama mnasoma tu Biblia kama vile mnasoma gazeti? Wow. Upasi kukosa yaliyoko ndani. Hallelujah. Sijui kama unaelewa. Yaani kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi tu. Kuna siri nyingi sana. Kuna siri nyingi. Aha. Twende kwenye nini tena? Tuangalie mfano upi tena? Tuangalie mfano kwenye Yuda. Angalia kuna neno hili. Yaani mpaka nasikia raha, unajua neno la Mungu ni tamu. I'm telling you. So sweet word of God. Ah? Hebu tuangalie jina la Yuda. Yuda tu. Sio wote, lakini uone hii majina yalivyo na mambo yao. Tuangalie jina la Yuda. Hello. Si unataka uamini? Angalia kitabu cha Yeremia 17 mstari wa kwanza. Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za dhahabu zenu. Moyo wao hao kina Yuda. Dhambi ya Yuda inazungumzia lile kabila lile huko mwanzo, taifa lile la Yuda kuligawanyika na mataifa mawili, Israeli na Yuda, kama vile yale mapacha walivyotokea wale wawili, Esau na Yakobo. Hapa anasema kwa dhambi yao walioifanya imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Twende kwenye jina sasa. Hii si kabila la Yuda? Si mtu alikuwa anaitwa Yuda Afrika wa kabila? Haya, twende kwa Yuda mwenyewe sasa. Ili huyo Yuda kilichotokea mmelikiona. Yuda mtu sasa, Iskarioti. Akaja akamsaliti nani? Yesu. Mambo yalifanyika kwa mfano. Yuda huyo akaenda akajiua huyu. Dhambi yake ikawa yani aliyezungumziwa hapa sio Yuda Iskarioti, ni Yuda yule wa kwanza. Iskarioti alirisi jina la huyu. Sijui ufahamu wako unafunguka eh? Sasa cha kwanza ni hizo herufi nilizokuonyesha hizi. Ni hizo herufi. Cha pili, jina zima huwa linasoma tabia. Herufi inasoma majina gani unapitia na matukio gani yatakupata. Jina zima linasoma tabia yako wewe ukoje. Hilo jina linamaanisha tabia yako ulivyo. Sawa eh? Ehe. Na jambo la tatu, ndani ya jina ndio kuna nyota yako. Kwa la tatu itakuonyesha wewe nyota maana yake ni kipawa gani ama ni roho gani inayokuendesha ndani yako. Kwa ndani ya jina kuna roho, kuna nyota, kuna tabia yake huyo mtu, na kuna soma. Jina la mtu linasoma majira na wakati. Na ndio maana ukijua haya unajua mambo mengi yanayoendelea katika maisha yako na unayashughulikia vizuri ipasavyo. Ya kuomba utaomba na yasiyotakiwa kuomba utayashughulikia vizuri bila kuchanganya mambo. Ni Nabii wa Ishara Tanzania. Kuna kitu gani ambacho hujui? Nataka maelezo kidogo hapa. Haya majina ya kwanza ni haya. Haya majina kwa kawaida yako kwenye safu. Jinsi hekima ilivyopanga majina: A ndugu yake J na S, B ndugu yake K na T, C ndugu yake L na U, D ndugu yake A, M na V, E ndugu yake ni N na W, F ndugu yake ni O na X, G ndugu yake ni P na Y, H ndugu yake ni Q na Z, I ndugu yake ni mmoja tu ni R. Ehe. Sijui umeelewa eh? Katika hizo herufi Kuna tabia ya kila herufi, kila mtu anavyoitwa kuna tabia. Lakini herufi hizi zote tafsiri yake ni hii: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Herufi zote hizi namba zake ni hizi hapa. Yaani wewe jina lako unaweza ukaamua kujiita, kwa mfano hii hapa ni 1 kamili. Moja inayopatikana kwenye 10, moja inayopatikana kwenye 19. Kwa hiyo huyu AJ anaweza kujiita mimi jina langu 10. Huyu anasema jina langu 1, jina langu 19. Lakini wote hawa ni ndugu, ni mapacha watatu. Jina lao ni wanaitwa 1. Huyu hawa jina lao 2, jina lao 3, jina lao 4, jina lao 5, jina lao 6, jina lao 7, jina lao 8, jina lao 9. Mwisho 9. Hii 9 inapatikana kwa nini? Na ndivyo ilivyo. Ndivyo hizi herufi, ndivyo hata kwenye zilivyopangiliwa kwenye alfabeti yake iko hivyo hivyo. Yaani manake hii ni 1, hii ni 10 ambayo ni 1 na 0, hii ni 19 manake 1 jumlisha 9 ambayo inarudi 10 au 1 jumlisha 0. Hii ni 2, hii hapa ni 11 ambayo ni 1 jumlisha 1, hii ni 20 ambayo ni 2 jumlisha 0. Jumla yake ni 2. Unaona? Hivyo hivyo ukienda mpaka unafika huku ni hivyo hivyo. Je, kwa nini zinaishia 9? Zinaishia 9 kwa sababu Mungu alivyo create matukio makuu yanayotafsiri dunia nzima yako namba 1 mpaka 9. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia tukio la kwanza, usihesabu siku ya kwanza, wewe hesabu tukio. Siku ya kwanza ni tukio lile. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya saba mapumziko. Ya nane ilikuwa ni upotofu na mauti, kuharibiwa kwa mpango wa Mungu pale bustanini. Tukio la 8. Tukio la 9 ni kufukuzwa au kuondolewa kutoka bustanini kuja huku kwenye dunia. Kwa maana nyingine walikuwa wanahamishwa ama wanatolewa mahala fulani na kwenda mahali pengine. Wakati Mungu ananifundisha mimi, aliniambia utafanya unabii katika mataifa kupitia siri hizo za majira 9 tu. Na sitafundisha hapa ngo mpaka kwenye chuo changu cha unabii. Na huwezi kujua kiurahisi. Na najua kuna manabii utatuma watu wao, ukija hapa labda uje na milioni 100 yani. Manake nitakujua tu. Nitakujua tu. Mimi nitafundisha watu wangu kwa sehemu tu ndogo sana. Ndogo sana. Ya kuwafaa wao tu. Sitafundisha in deep. In deep ni watumishi tu, tena watumishi hao niliowachagua mwenyewe nao waamini. Hizi siri sio za kutupa. Mungu amenionya sana mara nyingi, na kila nilivyokuwa nataka jitahidi nilikuwa napata shida ile mbaya. Kitabu na mwaka wa 3 kila siku nikipanga kuunda, kukitengeneza, kunatokea matatizo mara kinapotea. Fanya mchezo. Hii siri ni nzito. Angalia 1 mpaka 9. Hapo ndo pana maisha ya mwanadamu yote. Majira mwisho ni 9. Wataka ujue majira mwisho ni 9. Hii majira ya kwanza ni haya. Yaani hapo mwanzo ndio dunia iliumbwa. Mwanzo maana yake 1. Mwisho wa mambo yote, mwisho wa mambo yote ni hii. Mungu akasema haya matukio yote 9 alihamishia kwenye tumbo la uzazi. Ndio maana tumbo la uzazi la mwanamke linabeba mimba miezi 9 tu. Yaani mwezi ule wa 9 mtoto anahamishwa kutoka kwenye bustani tumboni kwenda kwenye dunia. Mungu akanipa siri hizo na utasikia mahala. Ukisikia tujue nabii wa ishara. Nilituma video ya kwanza miaka kadhaa, ujue wameisikia hapo. Nisikize vizuri sana. Hizi ni siri nzito sana. Matukio haya 9 ndio yamekamata ulimwengu mzima kuongoza na kuutafsiri. Iwe ni herufi iwe ni nini, inatafsiriwa na hizi namba 9. 1 mpaka 9. Na nyakati ziko mwisho 9 hivyo hivyo. Zinaenda zinajirudia, zinageuka tu. Zinageuka tu yani. Oh, haleluya. Ndio maana kusoma kitabu cha Daniel kinasema itakuwa ni nyakati 2 na nyakati 1 na nusu nyakati. Wewe unajiuliza nyakati nini? Kwa nini nyakati ziwe 2, 1 nusu nyakati? Maana yake majira. Majira mawili, majira 1 na nusu majira. Haya mambo sio ya mchezo. Sasa katika haya hizi namba ukitaka ujue mwisho maana yake nini? Namba ya mwisho kabisa hii namba 9 hii 9 ndio namba ambayo shetani anaisubiri na Mungu. Yaani ni kama vile mwanadamu anatupwa kwa shetani kwa sababu ya makosa yake. Majira ya 9 ndio Adamu alitupwa na Eva Kwa sababu ya makosa yake atupa duniani, eh? Na majira ya tisa, miezi 9 mtoto anatupa kutoka tumboni, anatupa duniani. Na dunia nzima itafanyika hukumu, watu watakutanishwa na shetani na kushughulikiwa na shetani wakati wa majira ya tisa. Majira yapi? Haya hapa. Sikiliza. 666 sawa sawa 6 jumlisha 6 jumlisha 6 sawa sawa 18 sawa sawa 1 jumlisha 8 sawa sawa 9. Angalia hesabu hizo. Wow. Wow. Angalia. Angalia. Majira yale 666 ukijumlisha inatoka 18. Yaani maana yake moja, hiyo moja 18 maana yake mwanzo mpaka tukio la 8 mwanadamu ndio anaishia hapo. Mwanzo mpaka tukio la 8 mwanadamu anaishia hapo, kwa sababu hiyo namba 8 ni mauti hiyo. Mnafahamu mimba ikiwa miezi 8 pia waga inakuwa unasema mtoto kuzaliwa sio rahisi. Kwa nini? Ni namba ya mauti hiyo. Hiyo namba ya mauti hiyo. Halo? Ni namba ya mauti. Kwa hiyo moja maana yake mwanzo wa mambo, 8 maana yake mwisho wa mambo. Na mwisho wa mambo maana yake ni kufa kwa mambo, kwa hayo mambo yote. Dunia kuangamizwa. Sasa 1 jumlisha 8 sawa sawa 9, ambayo inamaanisha sifuri, hakutakuwa na mambo tena. Kwa nini 9 ni sifuri? 9 maana yake sifuri ya kiroho. Ni hivi, angalia, 9 jumlisha 1 sawa sawa 10, 10 sawa sawa 1 jumlisha 0 sawa sawa 1. 9 jumlisha 2 sawa sawa 11. 11 sawa sawa 1 jumlisha 1 sawa sawa, ambayo ni sawa sawa na 2. 9 jumlisha 3 sawa sawa 12. 12 sawa sawa 1 jumlisha 2 ambayo ni sawa sawa na 3. Angalieni. Namba 9 ni sifuri ya kiroho. Ukijumlisha na namba yoyote ukapata ili utoe namba moja, moja tu iliyonyooka, inarudi namba ile ile. Angalia. Imeandika wapi? Au nimeziba? Hii hapa. 9, jamani nimegeuza. 9 jumlisha 1 sawa sawa 10. 10 sawa sawa na 1 jumlisha 0. 1 jumlisha 0 ambayo sawa sawa na 1. Umeona hii 9 tulijumlisha na ngapi? Na 1. Imeishia ngapi? 1. Yaani hii 9 ukijumlisha na namba yote inabaki hiyo hiyo namba uliyojumlishia. Maana yake 9 ni sifuri. Haya, 9 jumlisha 2 sawa sawa 11. 11 ni sawa sawa na 1 jumlisha 1 ambayo ni 2. Unaona hapa 9 tujumlisha na ngapi? Na 2. Iliyobakia mwisho imebakia ile ile 2. Maana yake 9 ni sifuri, yani mwisho hakuna jambo lolote hapo. Hakutakuwa na maisha tena, hakutakuwa na kitu tena duniani. Ndio maana hiyo ndio namba ya mwisho wa mambo yote 666 ilivyo. 9 jumlisha 3 sawa sawa 12. 12 nazungumzia kihekima hapa, sizungumzi katika hali ya akili za kawaida. 12 sawa sawa na 1 jumlisha 2 ambayo sawa sawa na 3. 3 ndio ile tuliyojumlisha huko. Yaani 9 ukijumlisha na namba yoyote, kwa kuwa 9 ni namba sifuri ya kiroho, manake mwisho hakuna jambo lolote tena. Maana yake ni kwamba inatokea namba ile ile, ni sawa sawa na 1 jumlisha 0, 2 jumlisha 0, 3 jumlisha 0, 4 jumlisha 0, 5 jumlisha 0, 6 jumlisha 0. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Nimalizie siri za mwisho. Siri ya mwisho ni ya kutafsiri namba. Ngoja niwape mfano mdogo tu wa kutafsiri namba hapa. Mashirika matatu makubwa ambayo yanasoma namba 666. W W W ambayo ni sawa na W, maana yake W U U U U U U sawa sawa. Hii U moja sawa sawa na 21 ambayo ni sawa sawa na 3 na hii 3, 3 na hii 3, 3 na hii 3. Ukizijumlisha chini unapata 6 6 6. Haya, angalieni hapo. W mmezoea kuhesabu kuita W W W W tu ya kawaida. W W W World Wide Web. Wewe unaona kawaida tu ni World Wide Web. Wameitafuta hiyo kwa makusudi kabisa hilo neno. Maana yake W na matamshi la asili ni W, sio W, sio E. Ni E hapa. Na hata hizi zenyewe maana yake ni ile ile. Hii ni tasa na 5, maana yake ni 23 23 23. 5 2 jumlisha 3 2 jumlisha 3 2 jumlisha 3. 5 5 5 sawa sawa na 15 sawa sawa na 1 na 5 ambayo sawa na 6, unapata namba 61. Lakini ukija kwenye ukizama ndani ya hizo herufi, angalia hii ni iko position namba 21. Hii U iko kwenye alphabet namba 21. 21 maana yake 2 na 1 ambayo sasa na 3. Kwa hiyo 2 na 1 sasa na 3. 2 na 1 3, 2 na 1 3, 2 na 1 3. Sasa na hii W moja inatoa namba 3 jumlisha 3, 3 jumlisha 3, 3 jumlisha 3 ambayo sasa na 6 6 6. WWW maana yake ni 666, mtandao wa ulimwengu ambao unaratibu mambo yote duniani. Haya, hiyo ni shirika la kwanza. Shirika la pili ni X X X. Mnafahamu wote kwamba X maana yake ni alphabet namba 24, 24. Sawa eh? Hii maana yake ni 24 ambayo sasa 2 na 4 sawa sawa na 6. Hii 24 ambayo ni sawa na 2 na 4 sawa na 6. Yaani ndani yake kuna namba humu zimejificha. Hii hapa sawa sawa na 24, yani 2 na 4 sawa sawa na 6. Kwa hiyo maana yake nini? 24 au 6. 24 au 6. 24 au 6. Maana XXX 24 6 666. Wameweka herufi tatu makusudi ili kampuni, nafikiri mnafahamu, ndio linalosimamia mambo ya ngono duniani. Ngono, mambo machafu. Naelewa makampuni, sikiliza tu. Hakuna ile inaitwa Fox. Fox kwanza kabisa ni mnyama mmoja amekaa kama kachui, kama kambwa hivi, lakini ni mnyama hatari sana. Lakini Fox pia ni roho. Ni roho ambayo inaabudiwa huko mataifa ya Ulaya. Wewe andika, tafuta, utaona. Ni roho inaabudiwa. Alafu Fox ni shirika kubwa duniani ambalo ndio linafadhili michezo na vipaji mbalimbali. Umeona shetani anafanya kazi ili watu wakae kwenye starehe na anasa, yani mambo yote ya starehe, mipira na nini. Hilo ndio shirika kubwa sana linafanya hizo kazi ili kuongoza hayo mambo, ili watu wasidili na mambo ya Mungu zaidi, wadili na mambo ya hayo nani. XX tamaa na mambo ya ngono. Hii hapa starehe. Ile kule ili uwe na muda wa kuchati sana, na ikiwezekana uwe mbali na Mungu kwa sababu ya kuchati sana kwenye maisha, kwa sababu yani hiyo WW nafikiri mnaifahamu. Bila hiyo redio haisemi, bila hiyo TV haisemi, bila hiyo simu yako haifanyi kazi. Yani ndio mtandao mkubwa ulioko kule juu kwenye satellite, ndio unaoshika ruhusu mawasiliano yaweze kufanya kazi duniani. Si mnafahamu mfalme na mkuu wa anga, kuna anatajwa kuna mfalme na mkuu wa anga. Aha, utaelewa sasa hapo. Fox ni X, F manake ni F ya alfabeti namba 6. Hii manake ni alfabeti namba 15, yani 1 na 5 ambayo ni sawa na 6. Na hii hapa ni alfabeti namba 24, 24 ambayo sasa chini ya 6. Mnapoangaliaga haya makampuni mnaonaga kawaida kawaida tu, hamuelewi kama kuna siri humo ndani. Mnapoangalia haya ya XX kama hii. XX unaona kawaida. Ukiangalia WW unaona kawaida. Nimekupa siri nyingi sana, ila uwezo wa kuzifafanua hizo siri ni mpaka umtafute mwenyewe anayekupa hizo siri, umtafute Mungu aliyenipa mimi, ama umtafute mimi ambaye namwakilisha katika siri hizo. Utapata kujua mafumbo ya maisha yako. Nabii wa Ishara Tanzania, located in Tanga, hapa LBC Lango la Baraka, Tanga City, Tanzania, Afrika Mashariki. Mungu akubariki sana wote waliofuatilia. Na kuaga kwa namba 0715645150. Bye.